Bwana, jana ilikuwa ni siku fulani hivi ndefu sana kwa Rayvanny pamoja na Baba Levo, kwa sababu Rayvanny nilipata taarifa kwamba saa 3 aliweza kufika kituo cha polisi pale Central Posta jijini Dar es Salaam, lakini Baba Levo mapema tu asubuhi aliweza kufika Basata, kulikuwa kuna kikao pia pamoja na yeye. Lakini baadaye pia Baba Levo alitoka Basata na kwenda Central kuitikia wito kama ambavyo aliwaambia waandishi wa habari ambao walimfuata pale Basata kutaka kuzungumza naye, kutaka kufahamu nini ambacho kimezungumzwa hasa. So zilionekana video za Rayvanny pia baada ya kufika polisi Central, Baba Levo pia alifika pale na mahojiano yalifanyika muda mrefu kidogo, wakatoka na kila mmoja akaendelea na shughuli zake. Hakuna aliyeongea kuhusiana na nini ambacho kimezungumzwa ndani au nini ambacho kitaendelea baada ya pale. Yakaonekana mahojiano yanaendelea kwa sababu Juma Lokole pia alikuja akaingia na yeye baadaye Central na watu wengine ambao walitajwa hapo awali. So hivi ndivyo ambavyo Rayvanny yeye aliweza kufanya mara baada ya kile ambacho kilitokea. Ameshare hizi video akiwa na mtoto wake Jaydan. Mengi amekuwa akizungumzwa kwa Rayvanny siku za hivi karibuni, hasa kwenye kipindi hiki ambacho hayuko karibu na mzazi mwenzie. So wengi walisema kwenye hiki ambacho kimetokea sasa hivi, kama Rayvanny angekuwa na mzazi mwenzie basi kungekuwa hata na kuna kumshauri na vitu vingine kama hivyo. Lakini hivi ndivyo ambavyo Rayvanny amereact. Yeye ameshare hizi video za yeye akiwa na mtoto wake Jaydan, na nafikiri amekuwa akiplay part ya ubaba kwenye malezi tu, lakini sio familia ambayo iko pamoja, kwa sababu muda mrefu kidogo imekuwa ikitajwa kwamba Rayvanny hayuko sawa na mzazi mwenzie. Hapa namzungumzia Faima. So hii ndio reaction ya Rayvanny mara baada ya kutoka pale Central Police. Ameshare hizi video na mtoto wake. Maoni yako ni yapi kwenye mziki wa Rayvanny sasa hivi? Maoni yako ni yapi pia kwenye hiki ambacho kinaendelea? Wengi wamekuwa wakizungumza kwamba muda huu ulikuwa ni muda mzuri wa kuendelea kupromote album Sound from Africa na vitu vingine kama hivyo. So wewe pia una nafasi ya kuniambia una maoni gani kwenye haya yote ambayo yanaendelea kumuhusu Rayvanny, msanii kutoka record label WCB ambaye pia ni CEO wa record label ya Next Level Music. Shuhudia hilo tukio la Rayvanny na mtoto wake, alafu niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante za nguvu ziende kwa DSTV. I'm out.
Daddy, daddy. Daddy, daddy, daddy. Daddy, daddy, daddy. J, J, J. J, J, J. J, J, J. J, J, J. Daddy, daddy. Daddy, daddy, daddy. Daddy, daddy, daddy. J, J, J. J, J, J. J, J, J. J, J, J. Daddy, daddy. Daddy, daddy, daddy. Daddy, daddy, daddy. J, J, J. J, J, J. J, J, J. J, J, J.